Ninapenda pia kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wetu mpendwa, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akijali jamii zote za Watanzania. Tumeona wakina mama wakipewa mikopo na imewasaidia sana katika kuinua uchumi wao. Nichukue nafasi hii sasa kuwahamasisha kina mama kujiunda katika vikundi mbalimbali vya watu kuanzia watano kwenda katika kata zao kuchukua mikopo, sababu mikopo ipo tena haina riba. Kazi ya rais wetu mpendwa kwa ajili ya kuinua uchumi wa kina mama.
Majina naitwa Hadija Ramadhani Nchira, ni katibu wa kikundi cha Ilumbo. Kazi yetu ndo hapa tunapofanyia ni majengo. Tunaishukuru sana serikali yetu kiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli tumeamini wanawake tunaweza. Wanawake tunaweza kwa sababu hii hatua tulofikia, tunazidi kujipa moyo na kusema kwamba uwezo tunao zaidi na zaidi. Kwa maana hiyo basi, tunazidi kuwashauri wanawake wenzetu wasibweteke majumbani, watoke wajaribu mikopo. Ndo kama hivi mikopo ni ya bure kabisa, serikali yetu inatujali wanawake, tunapatiwa. Sasa hivi hakuna kusema mimi sina mtaji. Mtaji ni wewe tu na akili yako. Ina maana unatoka unatafuta mitaji, ipo, pesa za serikali zipo. Ndo kama hivi sisi tulikuwa tunahangaika na mabeseni kichwani.
Jina naitwa Boke Manyori, ni fundi ushonaji. Ofisi yangu inatambulika kwa jina la BM Fashions. Ofisi yangu inashughulika na ushonaji, sio ushonaji tu, tunatengeneza bahasha hizi ambazo ni za vibebeo, tunatengeneza batiki, tunatengeneza sabuni hizi za kufulia hizi za maji. Hiyo ndio miradi tunayodili nayo kutokana na 2% ya mkopo niliopata kutoka jiji ambao umeniwezesha kuongeza vyeleani ambavyo nilikuwa na vyeleani hivi vidogo tu vya kawaida. Sasa hizi nimeongeza, nina juki, nina blaza na nina mashine ya masweta ambayo nafikiri itaanza kufanya kazi muda si mrefu. Wito wangu kwa watu wengine, wasidanganyike na watu. Umemuuliza mtu anakuambia oh, halmashauri wanadanganya, manispaa ukienda pale wanakuambia mara utoe hela, kwa sababu kuna siku moja nimekutana na kijana mmoja alitaka aende akaulize kwa maendeleo ya jamii kwamba jamani, hii mikopo inatokaje? Wakamdanganya ukienda pale mpaka uwe na hela ulipe kwanza. Kwa hiyo ikamkatisha tamaa, lakini alivyokutana na mimi nikamuelewesha, akasema kumbe walikuwa wanatudanganya. Nikampa mfano kabisa, mimi mwenyewe nafikiri ilikuwa ni kama wiki mbili ndio nimepata hizi hela. Kwa hiyo akaamini. Nikamwambia kama huamini bado uje ofisini kwangu uone baada ya kupata ule mkopo nimenunua nini. Kwa hiyo akawa amehamasika, akasema basi. Nikawa nimemuelewesha kwamba tafuta watu wenzio watano, vijana wenzio, mwende kata pale mnapoishi, tafuteni afisa maendeleo au mtendaji aweze kuwaelewesha, lakini msipate maneno haya mitaani mnapokutana na mtu. Aidha yule alikuwa hana hata mradi anayekuelekeza kwamba usiende kuchukua, kwa sababu huu mkopo lazima uwe na mradi.